Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokagua halmashauri hizi huwa tunakuwa guided na CAG katika taarifa yake, na ziko hoja mbalimbali ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia hoja ambazo wengine wamesema, lakini mimi nitasema kwanza hoja moja ambayo ni sugu, yani tuseme kwamba ni donda ndugu. Iko hoja ambayo kamati imesema ya serikali kutopeleka fedha za ruzuku katika halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, ukumbuke kwamba halmashauri hizi zilinyang'anywa kabisa mapato mengi au vyanzo vya mapato ambavyo vilikuwa vinaziwezesha kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri hizo nyingi sasa hivi ni maskini. Baada ya kuzinyang'anya vyanzo vyake, tulitegemea kwamba serikali itaweza kupeleka ruzuku ya maendeleo katika halmashauri ili halmashauri hizi ziweze kutoa huduma kwa wananchi, kwa sababu hizi ndizo zilizo karibu na wananchi, zinatoa service, lakini pia zinatekeleza sera za serikali kuu. Kwa hiyo ni lazima zipate pesa ya kutosha ili ziweze kutimiza majukumu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja hii katika halmashauri haiwezi kujibiwa na halmashauri zenyewe. Hoja hii inapaswa kujibiwa na serikali kuu ili halmashauri ziweze kufuta hoja hii. Maanake halmashauri zinaposhindwa kufuta hoja, basi kwao inabaki kwa kweli sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali itimize na ifute hoja zake ndani ya halmashauri ambazo ni wajibu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zinapofanya bajeti huwa kuna kitu kinaitwa ceiling, yani ukomo wa bajeti. Kwa hiyo maana halmashauri zinaweka bajeti kutokana na ceiling ya serikali, ambayo mimi inaipa imani kwamba kama serikali imeweka ceiling ni kwamba itatimiza bajeti ile, vinginevyo basi wasingekuwa wanaweka ceiling. Au tafsiri yake ni kwamba serikali inaweka ceiling ambavyo haina uwezo basi wa kutimiza bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taarifa yetu tumejaribu kuonyesha ni namna gani serikali imeshindwa kupeleka pesa kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015-16 serikali imeshindwa kupeleka bilioni 620 za maendeleo katika halmashauri zetu. Mwaka 2016-17 imeshindwa kupeleka bilioni 532. Mwaka 17-18 imeshindwa kupeleka bilioni 880. Mwaka 18-19 imeshindwa kupeleka bilioni 556.8. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona hali hii, halmashauri zetu hazina uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo na haziwezi kuhudumia wananchi kama serikali inashindwa kupeleka pesa hizi ndani ya halmashauri. Tunaishauri serikali kama haina uwezo wa kupeleka pesa hizi, basi iweke ceiling ambayo ina uwezo wa kutekeleza. Tusiweke bajeti ambayo hatuna uwezo wa kupata pesa za kupeleka. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja hizi zinalemea halmashauri na sisi inatupa kazi wale wajumbe wa kamati ya LAC waliopo sisi na wengine watakao kuja watakuta maendelezo ya hoja hizi ambazo haziwezi kujibika. Kwa hiyo tunaomba serikali ihakikishe inapeleka pesa kwenye halmashauri. Kwenye halmashauri ndiko kuna watu, kwenye halmashauri ndiko kunatolewa huduma, kwenye halmashauri ndiko kuna miradi ya maendeleo. Sasa kama serikali inashindwa kupeleka pesa hizi, tunachotegemea ni nini katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kutokana na halmashauri zao? Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kuacha kuongelea juu ya halmashauri kushindwa kupeleka makato katika mifuko ya kijamii. Tulichokigundua, halmashauri hizi zina madeni mengi sana na ni makubwa, lakini tukaona kwamba halmashauri inashindwa kuyalipa kwa sababu kuna interest au riba ambazo zinatolewa na mifuko ya jamii pale ambapo halmashauri, yani zinatolewa kama penalty pale ambapo halmashauri imeshindwa kupeleka zile pesa. Katika taarifa ya mwaka jana tulisema wazi kwamba serikali ikakae na mifuko hii ili waone kama wanaweza come to the compromise kwamba madeni hayo ambayo ni interest yafutwe ili Halmashauri hizi ziweze kulipa madeni haya, kuwawezesha wananchi au wastaafu waweze kulipwa pesa yao. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyokuambia, wako walimu wamestaafu miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa kweli lazima tuwaonee huruma. Mtu amefundisha watoto wa nchi miaka nenda rudi, miaka 30 40, anastaafu, alafu anaenda kuwa ombaomba, alipwi kwa sababu mifuko hii haina pesa za kuwalipa, kwa sababu halmashauri hazipeleki pesa hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee kuhusu madiwani kutopewa pesa zao, yani kutolipwa posho, kutolipa madeni yao ambayo wanakatwa kihalali katika mishahara yao. Mheshimiwa Naibu Spika, narudia hili tuliweka katika taarifa ya mwaka jana, pamoja na kwamba waziri alitoa tamko hapa, lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nakwambia mpaka sasa hivi ziko halmashauri ambazo wajumbe wao au madiwani wana zaidi ya mwaka hawajalipwa posho. Kwa kweli tunawanyanyasa. Kama sisi hapa tunalalamika, ni kwa nini madiwani wanatendewa hivyo? Serikali basi libebe. Lina wasiwasi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba kama watu hawa wameshindwa kulipwa posho zao, na mahali pengine, Mheshimiwa Naibu Spika, hata vikao havikai. Unaweza kujiuliza halmashauri hii inaendeshaje kama vikao havikai? Maamuzi yanatokana na nani? Kwa kweli madiwani hao ambao wanapaswa kwenda kusimamia miradi mbalimbali ambayo kusema ukweli ni pesa nyingi ambazo wanapaswa kusimamia, watasimamiaje wakati wenyewe wamekaa kirofarofa, hawapewi pesa yao? Kwa kweli jambo hili, bunge hili kabla hatujafunga tulisimamia kikamilifu, na wasiwasi kwamba hata madiwani watashindwa kupewa vinua mgongo vyao. Madiwani wanateseka, Mheshimiwa Naibu Spika. Halmashauri kwa mfano ukienda kule mkoa wa Kagera, halmashauri ya Kyerwa wana zaidi ya miezi 10, miezi 10 na zaidi hawalipwi. Inawezekana na wengine madiwani wengine wanaamua kunyamaza. Mimi si nyamazi kwa sababu lazima tutetee wananchi, tunatetea watu wote, na bunge hili kazi yake ndiyo hiyo. Tuna dialogue halafu baadaye we come to the consensus. Kwa najua kwamba ni lazima tuendeshe mjadala hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuwatetee wananchi, alafu baadaye chombo hiki sasa kiweze kuishinikiza serikali na serikali iweze kuambia wakurugenzi ili waweze kuwasaidia na kuhakikisha kwamba madiwani hawa wanalipa pesa yao.
Subscribe Mwananchi Digital.